Course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo imetufikia hivi punde, tunaweza tukasema breaking news kuhusiana na soka letu la nyumbani, lakini pia kuhusiana na ligi yetu nyumbani, lakini hususan story kubwa ni kuhusiana na vilabu viwili pacha, huku baada ya juzi Yanga kuingia katika mgogoro na Tuisila Kisinda kuhusiana na ishu ya leseni na mambo mengine ya kiusajili, lakini Simba muda si mrefu wameweza kumtimua kocha wao Zoran Maki ambaye hapo mwanzo alipokuja kujiunga na klabu ya Simba tuliambiwa ni kocha wa viwango vya kafu, lakini Simba muda si mrefu ameweza kumtimua kocha Zoran Maki kwa kile ambacho kinasemekana kuwa kukosa kwa mwendelezo mzuri wa matokeo. Kikosi cha Simba kimekuwa na matokeo mabaya kwa hivi siku za karibuni, licha kuwa kuweza kushinda mechi mbili za ligi kuu la kuwa kileleni kwa ligi kuu, lakini amekuwa akipata matokeo mabovu katika michezo ya kirafiki. Kumbuke Simba waliweza kualikwa kule Sudani dhidi ya klabu ya Al Hilal ambapo waliweza kucheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Sante Kotoko, lakini pia dhidi ya Al Hilal. Mchezo wa kwanza waliweza kuwafunga Sante Kotoko, lakini mchezo wa pili waliweza kupoteza dhidi ya Al Hilal. Lakini Simba walirejea Dar es Salaam na kucheza mchezo wa kirafiki na AS Sauta kutokea kule nchini Djibouti ambapo Simba alipoteza mchezo huo kwa goli 1-0. Baada ya Simba kupoteza mchezo huo, kelele zilikuwa nyingi kwa mashabiki wengi wa Simba wakidai kwamba kocha hana uwezo, wengine wakidai kwa wachezaji, wengine kila mmoja akitupia lawama katika engo yake, wengine walienda mbali zaidi kusema kwamba uongozi umesajili wachezaji ambao hawana uwezo. Sasa leo siku ya Jumanne tarehe 6, Simba wameweza kuposti taarifa kwamba wameachana na kocha wao Zoran Maki na hivyo timu itakuwa chini ya Matola mpaka pale klabu ya Simba itaweza kumpata kocha mpya ambaye ataweza kuvaa viatu vya Zoran Maki. Matola ambaye sasa hivi amekabidhiwa klabu hiyo ya Simba ambayo kesho watashuka dimbani kuvaana na klabu ya KMC watoto wa Kinondoni katika mchezo wa raundi ya tatu wa ligi kuu, huku ikiwa Simba na alama sita akiwa amepata katika michezo yake miwili, hivyo wakiwa katika kilele cha ligi kuu. Presha nyingi ikiwa imeendelea kwa kocha baada ya kufukuzwa, lakini mashabiki wengi wa Simba wameenda mbali wakisema kwamba kocha hakustahili kufukuzwa, wengine kocha alistahili kufukuzwa, lakini wengine walirusha lawama kwa wachezaji wakisema kwamba wachezaji waliosajiliwa na Simba hawajitumi, wengine hawana uwezo, usajili mbovu. Hivi ndivyo mashabiki wengi wakiwa wanarusha lawama kwa wachezaji. Hata wewe pia unaweza kutizama, ni kweli Simba walistahili kumfukuza kocha ama Simba ni tatizo ni la wachezaji? Wacha tuone. Lakini ukitizama Simba katika michezo yote iliyocheza imekuwa ikicheza na force number 9, kwa maana ya kukosa natural striker, kwa maana ya mwalimu akiwa akimtumia Moses Phiri kama namba 9 pale katika eneo la kushambulia, huku mzungu Dejan akiwa kwenye benchi, lakini Habibu Kyombo akiwa kwenye benchi, lakini pia Kibu Dennis ambaye ndiye alikuwa top scorer msimu ulioisha naye alikuwa akiwa kwenye benchi. Katika michezo yote miwili ambayo Simba ameweza kucheza, mwalimu ameonekana kutofurahishwa ama kuridhishwa na performance ya Kibu, Kiombo pamoja na Dejan, huku Dejan akimtumia kama super sub akitokea katika benchi. Dejan amefanikiwa kucheza michezo miwili ya ligi kuu huku akiwa amefunga mchezo mmoja dhidi ya Geita Gold ambapo goli lake lilikuwa ni goli ambalo likisubiriwa sana na mashabiki wa soka, lakini wengi ni mashabiki wa Simba, na yule wimbo wake ama utani wake mlete mzungu, mlete mzungu umeendelea kuwa bora zaidi. Simba wanashuka dimbani kesho huku wakiwa hawana kocha mkuu. Kwa hiyo Suleiman Matola atakaimu pale, lakini pia Simba Jumamosi wataenda kucheza mechi yao ya Champions League dhidi ya Big Bullet ya nchini Malawi pasipokuwa na kocha. Huenda tusubiri, huenda kuwa na kocha ama kutokuwa na kocha, lakini Simba mpaka sasa wameendelea kuonyesha performance nzuri, na hiki ndicho ambacho kilipelekea kocha kutimuliwa. Lakini hapo awali wakati usajili ukiwa unaendelea, kocha alipeleka vitu vingi ama taarifa nyingi ama ripoti nyingi kwenye uongozi wa Simba, huku akidai kwamba wachezaji waliosajiliwa Simba hawana uwezo. Mmoja wa wachezaji ambao aliwataja au aliwamention kwamba hawahitaji kwenye kikosi chake akiwemo Habibu Kyombo, alisema hana uwezo wa kuchezea Simba, lakini Nasoro Kapama, Victor Akpan, hao wote alisema hawana uwezo wa kucheza Simba, lakini Simba akasema hapana, huyu mwalimu anatakiwa kutumia akili na uzoefu ili kuweza hawa wachezaji kuingia katika mfumo wako. Lakini kocha wa Simba wakati anaondoka ama wakati amefungulia milango ya kwaheri, ikumbuke amewaachia Simba wachezaji wawili akiwemo Mohamed Ouattara pamoja na Dejan. Kuna watu wanasema maisha ya Dejan ndani ya kikosi cha Simba yataendelea ama ndio aliyomleta akashaondoka, basi naye safari itamkuta. Ni kitendo cha kusubiri kama Simba wataendelea kuwa na Dejan ama wataendelea kuendelea na kina Kiombo. Lakini kuna watu wameenda mbali wakisema kwamba uongozi wa Simba umekosea zaidi kwenye issue ya usajili kuhusiana na kuweza kumtoa ama kuachana na mastreka wao wawili akiwemo Meddie Kagere pamoja na Kope Mutshimba Mugalu ambaye sasa hivi anachezea kule ligi kuu ya Irani. Simba waliweza kumwacha Kope pamoja na Kagere huku wakidai kwamba wameshachoka kwa kile ambacho kinaonekana kushindwa kutimiza malengo ya klabu katika msimu uliopita. Wakasema msimu huu wataimarisha kikosi chao, ndio wakamsajili Habibu Kyombo katika eneo la ushambuliaji, lakini Nasoro Kapama, wameenda kumsajili Moses Phiri, Okra, Oka, hao wote wamesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Lakini Simba wenyewe wameona kwamba tumeshamaliza usajili, lakini kocha hatufai, kocha ameondoka. Huyu ni kocha wa CAF, tulipewa taarifa zake wakati anajiunga na Simba kwamba ni kocha wa viwango vya CAF, kocha ambaye atakuja kutoa dozi, lakini kocha anaondoka akiwa na kumbukumbu kwenye kichwa chake cha kufungwa katika dabi ya Kariakoo goli 2-1 dhidi ya kocha Nasreddine Nabi Profesa. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine tena. Hii ni taarifa ambayo nimekuletea, imetufikia hivi punde. Asante sana.